Mkono wa mwanadamu sio kiungo tu cha mwili, bali mkono wa mtu ni lango la baraka zake. Hatima ya mtu iko kwenye mkono wa mtu. Hapa kwenye huu mkono kuna kubarikiwa, kuna kuinuliwa, kuna kucheleweshwa, kuna mapito, kuna magonjwa, na nitakufundisha. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 8, Mungu anasema, nitaamuru baraka juu ya gara zako na juu ya kila utakapotia mkono wako. Mungu akitaka kumbariki mtu hambariki pengine popote isipokuwa anasema nitabariki kazi ya mikono yako. Inamaanisha kazi yote unayojihusisha nayo, iwe ni kusuka, kulima, kufanya vibarua, chochote unachofanya, baraka yako imeandikwa na Mungu kwenye mkono wako. Mithali yeye anasema amejaa wingi wa siku katika mkono wake wa kuume, heshima na utajiri katika mkono wake wa kushoto. Hivyo basi mikono yako inaweza kukuamulia uishi maisha gani. Ukiwa na ufahamu mzuri, lazima utakuwa na maswali. Jiulize hivi, kwa nini kuna huu mfumo wa fingerprint? Unakuta hata kama mmezaliwa mapacha, ni baba yako, ni mama yako, ni kaka yako, mnafanana kiasi gani, lakini ukiweka fingerprint mahali hazifanani kabisa. Hicho kitu kimeanzia kwenye ulimwengu wa roho. Hii mikono tuliopewa na Mungu hii iko mikono ya Esau, iko mikono ya Yakobo, iko mikono ya watu tofauti tofauti. Na hapa niko na ishara tano ambazo ukiziona zimetokea kwenye mikono yako usipuuze. Kuna jambo ambalo Mungu anakusemesha kwenye ulimwengu wa roho linaendelea au linakuja hivi karibuni kutokea. Ishara ya kwanza ni kucha zako kutoa alama. Kuna alama huwa zinatoka kwenye kucha. Kwa mfano unakuta hapa kwenye kucha kuna kaalama ka rangi nyeupe, kanakuwa tu kama kadoa keupe, sio rangi hizi mnapaka kwa wapaka rangi, kenyewe kanatoka tu kenyewe automatic kwenye kucha. Lakini pia kuna mwingine anakuta kaalama keusi kanatoka tu kwenye kucha. Sasa hivi huwa vina maana kwenye ulimwengu wa roho. Ukiona kimetoka cheupe kinaonyesha ukubwa na uwezo wa nyota yako. Ukiona cheusi maana yake nyota yako imefungwa, au mambo ambayo unaenda kuyafanya mbeleni yamefungwa, au njia zako zimefungwa. Na hapa nataka nikuelezee sasa kulingana na aina ya kidole. Ukiona kidole hichi kina alama hii nyeupe, ujihusishe na jambo gani ili uweze kufanikiwa. Ukiona alama kwenye kidole cha gumba, hii gumba huwa inaonyesha uchimbaji. Kitu chochote kinachohusiana na uchimbaji. Ikiwa unaenda kuchimba madini utafanikiwa. Usihangaike hata kwenda kwa mganga, unafanikiwa. Ukiwa ni mkulima, hata kama ulimi, ukiona kidoti kimetokea hapa cheupe, nenda kajihusishe na kilimo. Kodi mashamba, lima, mwaka huo utavuna. Usipovuna, labda mambo haya Mungu hakunifunulia. Ukiona kidole hichi kinaitwa cha shahada, hichi kimetoka kitu cheupe, maana yake Mungu anakusemesha juu ya kazi. Ulikuwa una apply kazi hujapata, hapa unapata kazi. Ulikuwa uko mahali unafanya kazi, hapa unaenda kupandishwa cheo. This is belonging for promotions. Hapa unapokea cheo. Ukiona kimeota kwenye kidole hichi kinaitwa kidole cha kati, maana yake unaenda kufanya biashara na unafanikiwa kibiashara. Hata uanze kuuza karanga, hapa utafanikiwa. Ila kuna hichi hapa chenyewe kinaweza kukupa ishara ya ndoa, kinaitwa kidole cha pete, kinakupa ishara ya ndoa, unaenda kuolewa. Na kama kimetoka kidoti cheusi, maana yake hautoolewa. Hata kama uko kwenye ndoa, inamaanisha inaenda kuvunjika. Ni Mungu anakupa taarifa mapema ili uweze kushughulikia. Ndio maana wakati wa Eliya mvua ilivyokuwa haijanyesha Samaria muda mrefu sana, Biblia inasema alipoenda kuomba mara ya saba kilitokea kiwingu kidogo kama kiganja cha mkono. Ndio maana na mimi nakwambia mambo ya mkono. Kile kiganja kilipotokea, mvua ilinyesha na wingu likatanda, mvua ikanyesha sana. Kumbe hapa panaweza kuonyesha dalili ya kutokuolewa au kuolewa au ndoa yako kuvunjika. Ukiona imetoka alama kwenye hichi kidole cha mwisho, utafanya chochote kile, utafanikiwa. Hata kama utafanikiwa kwa kidogo sana, ila watu wengi nyuma yako ndo watakuwa wanakutegemea wewe, watakuwa wanakuona ni msaada kwao. Kwa hiyo utapata kitu, lakini wengi watakuwa wanakuangalia wewe kwamba uweze kuwasaidia. Ishara ya pili, kuna wale watu kidole cha shahada hichi hapa, hichi kidole unakuta kinacheza, kimekaa hivi kinacheza muda mrefu sana. Au hichi kidole unakuta mwingine wa kinasimama tu hivi, yani ukitaka ukikunja hivi kinakataa, unakipeleka hivi kinakataa. Sasa hii huwa ni taarifa ya mamlaka, mamlaka ambayo Mungu anakuwa amekupa. Na leo nakufundisha kitu cha tofauti sana. Hichi kidole kimepewa mamlaka. Ukimnyoshea mtu hivi, maana yake umempoint. Ukimfanyia mtu hivi ni sana kumwambia wewe, kumwambia acha. Humu ndani ya hichi kidole kina mamlaka.
Hichi kidole kina uwezo wa kufokea, hichi hapa kina uwezo wa kufokea, kwa sababu hata ukitaka kumfanyia mtu hivi anajua kabisa, kama anambia we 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 we, anaelewa kwenye hichi kidole. Kwa hiyo ukiona kidole hichi kinacheza muda mrefu, unapewa mamlaka juu ya jambo fulani. Na muda huo huwa watu wenye maarifa tunatamka. Unasema kwamba Mungu ninatamka. Ni maombi ya mamlaka sasa, unatamka. Kama juu ya biashara unatamkia, juu ya kazi unatamkia, juu ya afya unatamkia, kwa sababu Mungu anakuwa anakusemesha kwenye kitu hicho. Na mtu mwingine kikisimama hivi inakuwa ni mamlaka. Wengine huwa wanatumiwa na mizimu. Anapoona kinafanya kimesimama hivi, maana yake ile mizimu ya kwao inataka yule mtu asimamishwe kwenye kiti cha enzi, cha kiganga maybe, cha kichawi, alisishwe mikoba. Sasa kwa mtu ambaye ni mtu wa Mungu, ukiona kimesimama hivi, maana yake kuna huduma unatakiwa uitamkie na itatokea. Ishara ya tatu ambayo unaweza ukaiona kwenye mkono wako, watu wengi sana huwa inawatokea, unaona kiganja cha mkono kinawasha, hususan kwenye haya maeneo. Unakuta panawasha, unakuna, unakuna, lakini mbeleni panatulia. Sasa watu wengi huwa wanajua tu kwamba ni pesa, nitashika pesa, ni mianya ya pesa. Sikatai na sipingani na wewe, ila ujue kwamba ile ni taarifa, ila kuishika pesa ni kitu kingine. Ndio maana Mungu akamwambia yeyote atakayesikia habari zako masikio yatawasha. Maana yake unapoonyeshwa hapa kuna baraka, kama unapewa taarifa ya kusikia inakuja, ila swala ya kuifanya itokee ni kitu kingine. Watu wengi wanakosea sana. Mkono ukiwasha anaandika 10,000, 100,000. Wengine wenye tamaa wanaandika bilioni 1. Uliwahi kukutana na hiyo bilioni 1? Hawezi ukaipata. Ila unapoona vitu hivi vinatokea, viko kwenye ulimwengu wa roho, sio wa maandishi unayoandika. Wanaweza kufanikiwa ni wale ambao akiona anawashwa haandiki ile, alafu anachukua sadaka yake anaishika kwenye mkono wake, anafunga mahali ule mkono unawasha, anatamka, anasema kuanzia sasa ninamiliki na kutawala. Akitamka vile, afu ile sadaka anaiachilia mahali, lazima mtu yule apate fedha. Na hiyo ndio njia pekee ya kubarikiwa, kwa sababu Biblia imesema mkono unaotoa umebarikiwa zaidi ya unaopokea. Ishara ya nne, unakuwa unasikia mkono unachemka, unawaka moto. Yaani unahisi kabisa kama kuna moving ya moto hapa kwenye mkono. Hii sasa inakuwa ni huduma. Biblia inasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapokea afya. Maana yake unaweza ukaenda mahali alafu ukaombea mgonjwa akapona. Ile inakuwa ni huduma. Unaweza kwenda mahali ukahudumia watu wakafunguliwa. Kwa wewe ambao umenisikiliza, umenielewa kidogo, bado hujanielewa vizuri, basi nina mwendelezo wa somo hili ambapo awamu ijayo nitakuja kufundisha juu ya alama zilizopo kwenye kiganja chako. Hizi M nitazielezea, mistari hii nitaelezea, nyota kwenye mkono inakaa sehemu gani nitakuelezea, na wewe mwenyewe utaangalia mkono wako una nyota au hauna. Usiende kwa mganga. Nikuombe usiache kushare, kusubscribe, kulike na kucomment kwenye channel yangu. Lakini vile vile unaweza ukachukua namba ya simu unayoiona hapo kwa ajili ya msaada wa maombi na maombezi. Ni namba yangu, ufasiriji wa ndoto, au unahitaji mwenyewe ujue kwamba ni kweli nimeona ishara hii iko kwenye mkono wangu, lakini ishara hii sijaelewa. Maana wengine mpaka kuna michoro inatokea kwenye viganja vya mikono, lakini hawajui maana yake. Kwa hiyo unaweza ukanitafuta kwa namba hiyo, ukapiga picha mkono wako, ukatuma, nitakuelezea kile ambacho Mungu amekupatia taarifa. Mungu akubariki sana. Amen.